Gaudens Lekule mwenye miaka 37 ni kijana wa Kitanzania ambaye makazi yake ni hapa Marangu katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambaye ameanza safari yake katika mkoa wa Tanga kwa ajili ya kupeleka ujumbe katika kilele cha mlima Kilimanjaro juu ya namna na umuhimu wa mikoa ya ukanda wa pwani kuhifadhi mazingira ili kuweza kunusuru mlima Kilimanjaro kuyeyuka kwa theluji, lakini pia akiwa na ujumbe mwingine wa kwamba mlima Kilimanjaro uko nchini Tanzania na wala si nchi nyingine. Anashuka katika geti hili na kupokelewa na mhifadhi wa hifadhi hii ya Kilimanjaro KINAPA, ambapo wanatoa pongezi hii ikitambua umuhimu na juhudi alizozifanya katika kufikisha ujumbe huu. Tumezungumza na mhusika ambaye anatuelezea changamoto na msukumo wake wa kufanya jambo hili.
Rekodi ya awali ni tofauti na rekodi niliyoweka sasa hivi. Nikimaanisha rekodi ya awali nilianzia getini. Starting point ilikuwa ni mita 1800 mpaka juu ya mlima Kilimanjaro ambapo ni mita 5895. Kwa hiyo hii ya sasa hivi nimeanzia Tanga kwa sababu ni 0 mita mpaka mita 5895. Kwa hiyo ni rekodi mbili tofauti na zote ndio nazozishikilia mimi, labda atokee mwingine kuzivunja labda. Hii safari nilianzia mkoani Tanga kwa ajili ya kuhamasisha utunzaji wa mazingira, kutokana na ni kuwaelewesha tu kwamba kutunza mazingira ni vema zaidi, kutokana na kila tunapopanda mlima Kilimanjaro ile barafu ya pale juu, ile theluji tunaosema zile glaciers ngumu zinazidi kuyeyuka na kupotea. Kwa hiyo wakiweza kutunza mazingira vizuri, basi barafu yetu tunajua inaweza ikarudi. Hii ni kwa sababu ya mikoa ya pwani ina wingi wa uharibifu wa mazingira, inachangia pakubwa sana kuharibu hali ya hewa ya mlima Kilimanjaro. Sababu ya pili ambayo nilikuwa tuliweka ni kwamba tulitaka tujue dunia nzima kwamba mlima Kilimanjaro upo Tanzania.
Mimi ni kamishna msaidizi wa uhifadhi na mkuu wa hifadhi ya Kilimanjaro, na niseme kwa kweli Gaudens ambaye ni muongoza wageni ametuheshimisha sana hifadhi ya Kilimanjaro, na sisi kama Kilimanjaro kwa kweli tuliona ni vizuri sana tukawa naye. Kwanza ni Mtanzania na amevunja rekodi yake ya kukimbia. Ameanza kukimbia kuanzia Tanga na jana asubuhi tukampokea akapanda mlima jana hiyo hiyo na ameshuka. Kwa hiyo niseme kwanza ameitangaza hifadhi, lakini lengo letu kubwa ilikuwa ni kuonyesha kwamba mlima wa Kilimanjaro uko Tanzania, lakini kuanzia kwake Tanga ni kuonyesha kwamba uhifadhi wa mazingira wa kutunza barafu ya Kilimanjaro unaanzia pwani. Kama nimeshazungumza huko nyuma kwamba tafiti zinaonyesha mwingiliano wa hali ya hewa ya pwani unaleta faida au hasara ya barafu, kuyeyuka kwa barafu katika hifadhi katika mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kaka Gaudens ametuheshimisha hiyo, na kwa kweli kwa upande wa KINAPA tunamtambua sana na ni mtu wetu wa karibu sana, na ninaamini sasa hivi anataka kuvunja rekodi ya kuvunja yale masaa 6, yeye akimbie kwa masaa 5, na sisi tuko naye na tutampa nguvu yetu aweze kufanikisha hiyo. Kila kituo kinakuwa na mtu ambaye ana rekodi, na sisi tumempokea asubuhi jana na alikuwa amefika hapa anakimbia. Kwanza sisi tulimchelewesha kidogo sababu tutaka ile tumuone afya yake na lakini alikuwa yuko vizuri sana kwa akakimbia Mandara, na timu yake ilikuwa ina mtu kila kituo, na sisi watu walikuwa kituo kila kituo kuhakikisha kwamba anatimiza ile adhima yake, na sisi tuko naye kwa ajili ya usalama wake pia kama chochote kingeweza kutokea. Lakini tunamshukuru Mungu ameweza kufika hadi Uhuru Peak akiwa na afya njema na amerudi na afya njema. Kilele cha Uhuru, kwa taarifa tuliyoipata kwa wenzetu, alifika saa 7 usiku ndio alikuwa ameshafika Uhuru. Kwa hiyo unaweza kuona ameondoka hapa saa 2 kasoro, saa 7 usiku yuko Uhuru. Kwa kweli ni maajabu kwa sisi tunaotembeaga. Tunaweza kusema kwa kweli sijui, lakini ni mwanaume.
Ndio nachoweza kusema.
It's inspiring, and yeah, we saw him yesterday, and it was cool. Like he was kind of yeah, he was strong, and it was cool to see him like that.
Mm-hmm.
Yeah.
Running or just walking?
Walking fast, walking fast. Yes. And it was very super hot, and yeah, it was cool.
Mm-hmm.
Thank you.
Okay, what's the name?
Corentin, France, France.
From which country? France. Okay, generally, what do you think that experience is profitable in tourism?
In tourism,
Mm.
it seems that a lot of people are working for us.
Mm-hmm.
So it was, yeah, I think it's cool for Tanzania, but I don't have any opinion about that, sorry.
Mm. Okay, thank you.
Yeah, and people are very nice, and people are very happy, and yeah, very cool to us. So no, it's cool.
Would you like to break the record for him?
No, I cannot. I couldn't.
Okay, thank you. You are most welcome.
Thank you, thank you.